Tulleen ta horiisa kumsa tun ta horiisa 3000 warra dhiiraati. Immoo ijoolleen teenta Itoophiyaa tokkolleen keessa hin jirtu. Warri jedhu Jibuutii keessa jira. Kan ijoolleen teenta Itoophiyaa tokkolleen keessa hin jirtu yoo akkana namni fedha otoo fudhatee illee rakkoon hin jirtu guddoo akkas hin jennu. Ta bisaan kee bu'anii muka kuruphatan tuni steeplechase maqaa akkasiitiin yaaman steeplechase jedhamu muksun kuruphatan.
Basi kama vile mwenzangu amewafahamisha ni kwamba shindano hili la mita 3000 kuruka vizuizi na maji na mwanariadha kutoka Ethiopia Samuel Lilisa Bariso, vile vile tunaye Ismail Ibrahim kutoka
Nama ijoolleen Itoophiyaa illee keessa jirti jedhanii reefu maqaa warra kan nuun kennine mammiyaa maqaadhaan Itoophiyaan nam tokko jedhani.
Vile vile
Akka tasaallee keessa hubadhee hin beeku immoo yoo ilaala.
Albert Chemutai Stanley Kibenei ambaye makao yake ni kule Marekani.
Laalee waan taate kutaan dubbisa. Yoo fuulallee akka tasaa laale.
Hao ndio baadhi ya wale wanariadha ambao wanashiriki na vile vile vijana wa kutoka hapa nyumbani.
Wayaa warri akkas keeyyatee namni keessaa beeku hin jiru.
Bingwa wa dunia Conseslus Kipruto kwenye shindano hili la mita 3000 kuruka vizuizi na maji. Kumbuka mashindano haya mwaka uliopita katika makala ya pili ya mashindano ya
Kawwoolee tareefu nu fudhate namba 1 fudhate.
Kutoka Morocco Alkabi ndiye ambaye aliweza kushinda shindano hili, na sasa mambo ni vipi? Maanake
Immoo ijoollee dargaggoota karaa keenyaan sun nu dabsate cufa warraa guurrate.
Na wengine ni wale ambao wamehamia, Wakenya wamehamia kule nchi za ughaibuni kama vile mwanariadha Hillary Yego ambaye anakimbilia nchi ya Turkey, na vile vile tunaye John Koech ambaye anakimbilia nchi ya Bahrain katika shindano hili la mita 3000 kuruka vizuizi za maji. Basi ule mbele pale alikuwa ni pacemaker Wilberforce Kones akiwa anaongoza sasa. Pacemaker namba 2 Lawrence Kemboi anachukua usukani sasa. Pacemaker namba 2 Lawrence Kemboi ndiye anachukua usukani katika shindano hili la mita 3000. Wengi wanauliza pacemaker kazi yake ni gani? Anapewa kibarua
Bisaan kee kuruphatanii bisaan kee bu'anii akkasii bisaan keessa deema.
Lakini yeye sana sana huwa hamalizi shindano hili, lakini anafanya ile kazi ya pacemaking. Nafasi hiyo ya pili naweza kumwona Abraham Kibiwott. Nafasi ya pili Abraham Kibiwott.
Anajua amefanya kazi.
Maqaa warraa kan nu hin baafne. Tawaa warri tocheeyyuu nu hin beeknu maqaa warraa kan nu hin baafne. Eenyu teenyu hin beeknu.
Who's going to win this?
Namichi wal fakkaata.
The third edition of
Immoo ijoolleen teenta Itoophiyaa namni tokko as keessa jira ilaalla duuba keessa ilaalla.
Basi hapo mbele anakuja Abraham Kibiwott akiongoza. Nafasi ya pili ni mshikilizi wa nishani ya shaba katika michezo ya Olimpiki ambaye yuko nafasi ya pili, Benjamin Kigen ambaye alituletea nishani ya shaba katika michezo ya Olimpiki kule Tokyo, Japan. Yuko katika nafasi ya pili. Safari ndio hiyo, mizunguko tunaambiwa ni miwili, na bila shaka Abraham Kibiwott hana mchezo wowote, anaongoza na umbali wa mita 50 hivi.
Lama callaa tafe. Tana nami dur deemu jiru kun keenya kanaafuu warriyaa fudhatee ta'a.
Basi bila shaka
Tanam warriyaa fudhatee akka nu ilaalu tanamma
wa kuweza kupatiwa ishara kwamba
Keenya yaa fudhatee jechuu.
Kuja kukamilika.
Kos namni kun guddoo warra dur deema karaa akka harka dhaananii barka akka harka dhaananii guddoo harka dhaanuu fi jiran.
Abraham Kibiwott
Anam yaa fudhatee jechuun
Nafasi ya tatu Conseslus Kipruto.
Namni hordofee duraan is dabre is caalin jiru.
Jamani wa Kenya, tupigieni makofi bwana Abraham Pigeni makofi Abraham Kibiwott ambaye anaongoza maridadi kabisa
Kanaaf talle keenya yaa fudhatu fakkaate.
Na anakuja sasa, anaweza kumwona yule ambaye anaangalia mizunguko lap scorer, anashikilia kengele na kusema hiyo ni kipindi cha lala salama.
And it's into the final lap, and Abraham Kibiwott has it. But there's going to be a battle between
Guddoo utaaloo jira. Inni amma kana armaan hojja kan akka malee warra lakkisa.
Kibiwott akiwa mbele. Abraham
Sehemu inni warra lakkisin gar gabsu bal'in
Two barriers to go.
Akkana tallee fudhattee jechuun akka warri nu gartu harka dhaananii guddoo harka dhaanuu jiranii kana final lap jedhan.
Conseslus Kipruto is now in lead, but this is going to be
Jarjareellee nu taalu.
He makes his way towards the final hurdle.
One, two.
A big cheer for Kibiwott as he makes his way to the finish. Hiyo shangwe! Shangwe kwa Kibiwott.
Harka dhaana fedhan beekni guddoo harka dhaanuu bee jiran.
And he takes the 3,000 meters steeplechase, 10 minutes 21.93 seconds.
Qonna sun.
Angalia Conseslus finishes fifth. What a battle for fifth place. Conseslus Kipruto adding the drama to the 3,000 meters steeplechase.
Akkas deemtee sun.
Basi shindano hilo limeweza kukamilika maridadi. Amos Kibiwott akimaliza katika nafasi kutoka Ethiopia.
Ta dargaggoo cuf dargaggoo cuf Kenya fudhate. Ta qaraallee warraa fudhate. Ta lammeessollee warraa fudhatan.
Mwanariadha kutoka Kenya
Ta woolee sunnuu fudhate.
katika nafasi bora ya mbio hizi za mita 3,000 kuruka vizuizi na maji.
So akkana horaa bulaa deebana.
And remember that this is the second time that Abraham Kibiwott is winning the 3,000 meter steeplechase at the Kip Keino Classic. He won the inaugural event at the Nyayo National Stadium.
Namba lama arganne. Namba lama arganne. Kaameraa hojjaachise qabee ilaaltu. Namba lama argan. Namba lammeessitoo so namba one warra lafaati Kenya fudhate. Lammeessitoo
Result of the men's race at 3,000
Bariso Samuel jedhan. Akkasi Jibuutti illee namba afurii argate Jibuutiin.
Basi mshindi alikuwa
Nu akkana nu namba lama arganne. Ta dargaggoo ijoollee dargaggoo immoo
Jagina Bariso
nam sun fuuli isaa qara hin beeku hojja qaraa maqaa isaa kan nuun ba'a.
27.40. Nafasi ya tatu Benjamin Kigen dakika sekunde 30.28.
Yoo akkana Tulleen gammachuu tokko namba lama arganne, warri namba tokko argate, nu namba lama arganne.
Kutoka Djibouti. Nafasi ya tano
Gammachuu guddoo so horaa bulaa deebana.
Nafasi ya sita Elias.